Mpenzi msikilizaji, tuendelee na sehemu inayofuata, sehemu ya pili katika simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Mwanaume Mgeni. Simulizi hii imeandikwa na Ahmed R. Jiriwa. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0769 80 52 51, email ahmedramadhani74@gmail.com. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 75 23. Pia unaweza kutufuata katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Usiache kushare, kulike, kucomment na kusubscribe channel ya Simulizi Club YouTube. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Mwanaume Mgeni sehemu ya pili. Kaka, nilishtuka baada ya kuisikia sauti hiyo. Yule mwanaume mgeni machoni mwangu aliziteka hisia zangu ghafla. Alikuwa akimuita kondakta. Kondakta hakuwa amesikia hivyo, akarudia tena kuita. Kaka. Cha ajabu alikuwa akimuita kondakta huku akinitazama mimi, nami nilipomtazama alinikonyeza kwa lile konyezo lake linalonifanya niwe sijielewi. Konda aligeuka akamtazama. Niache hapo mwamboni, alisema huyo mwanaume mgeni machoni mwangu. Sauti yake jamani ilikuwa nzito, iliyojaa hisia zote za kimahaba. Sijui ni mimi tu ndiye niliyeisikia sauti hiyo au kuna mwingine. Ilikuwa ni sauti fulani yenye mvumo wa aina yake. Mwishoni nikawaza sauti nzito kama hiyo ndo uwe nayo kitandani pale unapolia sauti za kimahaba ndo iwe na kubembeleza. Pole mpenzi, kwani unaumia? Jamani jamani, sipati picha nitakavyokuwa kichaa na namna nitakavyoipanda milima ya raha kila mara. Wanaume wenye sauti nzito zenye upole ndo ugonjwa wangu, chaumie. Tena umkute mwanaume mwenye kajazia kidogo, ana kifua kipana na anayejua kuzungumza na mtoto wa kike kimahaba. Ah, hapo mwenzenu naloa mapema kiasi kwamba ukitumbukiza kidole kinazama tu kama umetumbukiza kwenye nyanya maji iliyooza. Na sio tu hivyo, hapo unazikuta hata chuchu zangu zimesimama na kuwa ngumu utadhani korodani za ng'ombe zilizochomwa. Gari liliposimama mwamboni, yule kaka alinikonyeza tena. Jamani, hili konyezo la mwisho ndo lilikuwa balaa. Kaka huyo alijua kunimaliza. Sikuamini kama ateremka kwa kweli. Nilijihisi mpole ghafla. Hata safari nikaanza kuiona si kitu. Nilitazama dirishani nikamwona amesimama akinitazama, na yeye hakuondoka hadi gari ilipoondoka, na alikuwa akinitabasamia kwa mitindo ule ule. Nilitamani safari yangu kuimalizia hapo, lakini nilihofia kuonekana kituko au mtu nilichanganyikiwa. Mwanaume mgeni ambaye kujua na kwetu kulikuwa ni kwa ajabu, anizubaishaje kiasi hicho hadi niwe kama kondoo kwake? Kwa kweli ningeeleweka. Sikuwa nikimjua jina wala yeye akinijua jina. Hatukuongea chochote katika namna ya kufahamiana wala kuulizana habari zaidi ya kukonyezana na kutabasamiana. Yaweje niteremke nimfuate? Lazima akiona Joan wangeniona nimekuwa mwehu ghafla. Pamoja na haya yote, lakini ukweli ni kwamba tangu hapo akili yangu iligoma kabisa kufanya shughuli nyingine. Kila nilivyojitahidi niyapuuzie mawazo ya mwanaume yule mgeni akilini mwangu, ndo kama nilivyochochea. Akili yangu ilikuwa sawa na mtu aliyefungwa kwenye gereza gumu lisiloruhusu uhuru wa aina yoyote ile. Mawazo juu ya mwanaume yule yalinifanya ninyongee na nisijielewe hata kidogo. Nilikuwa mpole ghafla, ungeweza kudhani naumwa. Nilishtukia tu na kuguswa begani. Nilipostuka nilikutana na maneno ya mshangao kutoka kwa Saona. Ha, Dachau, unawaza nini? Kwani vipi jamani? Niliuliza nikiwa sielewi. Ina maana hukusikia tulivyokuwa tukipiga kelele kukuita? Joan alichagiza. Nilibakia kuguna tu, sikuwa na namna ya utetezi. Sikupingana nao kwa kuwa nilijua kilichonifanya kwa hivyo ni nini. Akili yangu ilikuwa imepakatwa na mawazo ya yule mwanaume mgeni machoni mwangu kiasi cha kuwa punguani wa fikra. Unadhani ningesikia sauti za watu wengine sasa? Unajua hadi sasa sijui kitu gani kilichonichota kwa mwanaume yule hadi nikawa sijielewi kwa kiwango hicho.
Tulikuwa tumefika kwa Minchi na hicho ndicho walichokuwa wakinipigia kelele kama wao walivyosema. Tulikuwa tumefika kwenye kituo ambacho kingetuwezesha kuianzisha safari nyingine ya kuelekea Amboni. Mwenzetu, ni nini kimekupata ghafla namna hiyo? Mbona umekuwa hivyo? Joan hakuridhika na hali yangu mle garini. Niko sawa shoste, labda nilitingwa tu na mawazo ya kawaida tu, si mnajua tena. Nilijifaragua. Usinifiche chao, mimi ndo hapana. Usijali Joan jamani, kama ningekuwa na tatizo ningekwambia. Nilimkata kauli, mjadala huo tukawa tumeufunga huku asijue kile kinachoendesha moyo wangu mithili ya upepo unaoendeshavyo tanga la jahazi. Tulikodi teksi iliyotufikisha hadi Amboni, tukimtaka dereva tufikishe hadi Tanzanite. Tulichagua nyumba hii ya wageni kwa kuwa ilikuwa ni nzuri na yenye utulivu. Baada ya kupata vyumba kwa idadi yetu, niliingia ndani nikajituliza kimya, huku nikimfikiria yule mwanaume mgeni niliyekutana naye kwa mara ya kwanza ndani ya daladala. Kwa nini hakunifuata karibu hata akaniuliza jina nani? Tulikodi teksi iliyotufikisha hadi Amboni, tukimtaka dereva tufikishe hadi Tanzanite. Tulichagua nyumba hii ya wageni kwa kuwa ilikuwa ni nzuri na yenye utulivu. Baada ya kupata vyumba kwa idadi yetu, niliingia ndani nikajituliza kimya, huku nikimfikiria yule mwanaume mgeni niliyekutana naye kwa mara ya kwanza ndani ya daladala. Kwa nini hakunifuata kwa karibu hata akaniuliza jina nami nikamjua? Kwa nini hakunizungumzisha walau tukajenga ukaribu hata kubadilishana tu mawasiliano yetu? Wala nisingekuwa na mawazo ya namna hii, maana ningekuwa nampigia simu wakati wowote ninapohitaji. Nilijizungumzisha mwenyewe nikiwa nimekaa kitandani. Nilikitazama kitanda, nilikiona kikubwa sana. Kitanda cha ukubwa wa futi 5 kwa 6 kulala peke yako, huku ukijua wenzako muda huo watakuwa wamekumbatiana au wakiwa kwenye hatua ya kupeana kile mioyo yao imependa. Oh, ilihitaji moyo sana. Sikujua namna ambavyo ningelala usiku huo. Kwa mawazo ya ajabu, eti nilitamani hata ningekuwa na yule mwanaume mgeni anigalegeze kitandani tuyavuruge mashuka hadi basi. Jamani nyie acheni. Nilipokuwa nikiwaza hivyo, ndo hali yangu ilizidi kuwa mbaya mwilini. Nilijikuta nikiyabana mapaja yangu, basi nikayabana mapaja yangu kwa nguvu kiasi cha kuibana papuchi yangu. Kuna raha fulani ya ajabu sana inanivamia kiasi kwamba kama ndo anatokea mwanaume hapo hapo na kunitia kidole lo kiulaini kabisa, naweza kujikuta nimemwachia utelezi. Hiki kijiraha sijui kama ni mimi tu au kila mwanamke anakipata, ila si kwamba kinadumu sana, ni cha muda mfupi, hasa pale unapokuwa umeyabana mapaja na ukayaachia, nayo inakuachia. Nilipiga moyo konde, nikanyanyuka. Sikuona sababu ya kuendelea kukaa hapo kitandani kwa masaa mengi zaidi. Hata hivyo, nilinyanyuka kitandani nikiwa na mawazo yangu kedekede juu ya yule mwanaume mgeni machoni mwangu. Nilipotazama majira kwenye saa yangu ya mkononi, tayari ilikuwa ni saa 8 kasoro mchana. Ilitupasa tupate chakula kwanza ndipo tuweze kuelekea kwenye mapango ya Amboni kwa ajili ya kwenda kujifunza mengi tusiyoyajua. Nilivua nguo zangu zote nikajitazama mwilini mwangu na kujikubali namna nilivyokuwa mrembo. Nilikuwa na kifua kiteke kilichobeba matiti madogo ya mduara yenye rangi pekee kabisa yenye kumfanya mwanaume yeyote kubabaika. Chuchu zangu nyeusi zilikuwa zimetuna kwenye kilele cha matiti yangu, hata sikuvumilia kuzitazama, nikaishia kuzishika na kuziminya. Nilizishika kwa hisia kubwa, huku taswira ya yule mwanaume mgeni ikijengeka tena akilini mwangu. Nilihisi kama yeye ndiye aliyekuwa akinishika. Ah, sauti ya utamu iliniponyoka. Ngozi yangu ya mwili ilianza kutengeneza vipele vya baridi, huku damu zikinikimbia kwa kasi ya ajabu. Namna nilivyokuwa nikijihisi ni kama mikono laini ya yule mwanaume mgeni ilikuwa ikitalii kwa nidhamu juu ya mwili wangu. Macho yalinilegea huku miguu ikikosa nguvu, hata nikainama kidogo na kushika pembeni ya kitanda. Ni nini hiki kinanitokea cha umimi?
Nilijisemea huku nikiachia titi langu la kushoto. Sasa nikawa nimeshikilia kitanda kwa mikono yote miwili. Hapana, huu ni ujinga, niliwaza, kisha nikanyanyuka na kwenda maliwatoni. Kilikuwa ni chumba chenye choo ndani, hivyo kila kitu kilimalizia humo. Nilioga na kwa vile maji yalikuwa ya baridi, walau zile fikra za ajabu zikafanikiwa kuniacha. Usikose sehemu inayofuata katika simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Mwanaume Mgeni. Simulizi hii imeandikwa na Ahmed R. Jiriwa. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0769 80 52 51, email ahmedramadhani74@gmail.com. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 75 23. Pia unaweza ukatufuata katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Usiache kushare, kulike, kucomment na kusubscribe channel ya Simulizi Club YouTube. Msimulizi wako ni mimi, LevyZeVoice.